JKU tuko makini sana, JKU we tuko makini we, ujumbe twautoavo upokeni we, hoyawe kilimo cha kisasa tukisamini. Nchi ujumbe wetu musikie, wataalamu wetu wa kilimo twatumie, tulime kilimo cha kisasa tufanikiwe.
Wananchi, ujumbe wetu musikie.
Wataalamu wetu wa kilimo twatumie, tulimeni kilimo cha kisasa tufanikiwe.
Kwanza kilimo uti wa mgongo, wazee walituambia we. Kwanza kilimo uti wa mgongo, wazee walituambia, tena tusilime kizamani, tuacheni mazoea we, bora tulimeni kisasa pia na kumwagilia.
Kuanzishwa kwa kikosi cha Jeshi la Kujenga Uchumi JKU mwaka 1977 kulikuwa na lengo la kuwaunganisha vijana wote wa Unguja na Pemba bila ya kujali dini, rangi, kipato au kabila la mtu. Kwa sasa jeshi hilo la JKU linaendelea kuwafunza vijana wa Zanzibar na nje ya Zanzibar kulihudumia taifa lao katika kuwapatia mafunzo ya msingi ya kujiendeleza kwenye shughuli za kilimo, viwanda, uvuvi, elimu ya uraia, utamaduni, michezo, ulinzi wa taifa na kazi nyingine za amali. Vijana wengi wamekuwa na mwamko wa kujiunga na jeshi hilo, hasa kwa kuwa wanapata ujuzi mbalimbali unaotolewa hapo. Katika kipindi chetu cha Mwega wa Maisha leo, tutaangalia upande wa kilimo cha mchicha ambacho wengi husema mtu anapoamua kujiwekeza katika kilimo hiki hupata faida lukuki. Hassan Mashima Mzee, mzaliwa wa Mwanza, ni kijana mwenye ndoto zake. Kwa sasa yuko JKU. Safari yake hadi kufikia hapo haikuwa nyepesi.
Nilivyotimiza miaka 7 nilijiunga na shule ya msingi Mandela iliyoko Igoma, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, na baadaye nikawa nimehitimu elimu yangu ya msingi pale. Nikaja kubahatika kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Igoma iliyopo hapo hapo mkoani Mwanza. Sikubahatika kufaulu kuendelea na elimu ya juu zaidi, lakini jitihada za wazazi waliendelea kuonyesha jitihada zao kwamba ni jinsi gani wanahitaji kijana wao nije kesho kesho kuta nipate mafanikio bora. Walinipeleka katika chuo cha ufundi Arusha. Pale nilienda kujifunza ufundi tofauti tofauti. Nimesoma pale kwa muda wa miaka 2 kuanzia 2017 mpaka 2018 ndo nikawa nimehitimu elimu yangu ya mafunzo ya ufundi. Nilikuwa natamani sana siku moja nijiunge katika jeshi la kujenga taifa au jeshi la kujenga uchumi, kwa sababu ndoto yangu nilikuwa natamani nije kuwa askari. Baadaye nikawa nimezungumza na dada yangu ambaye yeye ni askari, nipo naye hapa Zanzibar, yuko Migombani pale brigade, ni Aziza Mzee Maganga, kwa cheo chake ni captain, ambaye alijaribu kunifanyia jitihada za huku na kule ili mradi kunitimizia ndoto yangu, na kweli jitihada zake hazikuishia njiani. Akawa hakufanikisha kunipeleka JKT, yani jeshi la kujenga taifa, lakini alibahatika kupata nafasi ya kuniingiza katika jeshi la kujenga uchumi. Na nilipopata nafasi hiyo, kiukweli nilishukuru sana, kwa sababu nilihisi kama vile tayari ndoto zangu zishakamilika, japokuwa kwamba bado nina hatua za kupiga na kuongeza juhudi zaidi katika hili, ili mradi nije kufanikiwa kile ninachokitafuta. Mnamo tarehe mosi mwezi wa kwanza 2021 nilibahatika rasmi kujiunga na jeshi la kujenga uchumi hapa Zanzibar, na tuliendelea na mafunzo tofauti tofauti ikiwemo uzalendo, kuwa mwadilifu, kuwa lijali, kumheshimu kila mmoja, Tumejifunza mambo mengi ikiwemo na kilimo.
Shauku ya kijana Hassan ni kufika mbali zaidi.
Namshukuru Mungu katika hilo, kwa sababu wakati ninakuja kiukweli mimi sikuwa najua lolote, hususan katika swala zima la kilimo. Nilipofikia sijakipata kile ninachokitafuta, lakini nasema ninashukuru kwa hichi kidogo nilichokipata, kwa sababu ikitokea kwamba sikupata ajira ya kuajiriwa katika jeshi la kujenga uchumi au jeshi lolote lile, inawezekana nikawa tayari nina uwezo wa kuandaa hata kijishamba kidogo nyumbani, kiasi kwamba kitaweza kunisababisha nikapata chochote au nikakuza uchumi wangu na kuweza kufanya maendeleo tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hilo naomba niwapongeze kwanza maafande wote walioshiriki katika zoezi zima la kutuelimisha sisi na kutufundisha vitu tofauti tofauti mpaka hatua hii tuliofikia.
Kipi kilimshajihisha kubakia katika kilimo?
Cha kwanza, katika jeshi la kujenga uchumi au tafsiri ya jeshi la kujenga uchumi ni kuwa mzalendo, kuwa mwadilifu pamoja na kujifunza mambo ya uzalishaji, ili mradi kupandisha uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla uweze kukua na kuifanyia serikali iweze kufikia malengo. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo maafande wetu wakawa na hili wazo la kwamba tuanzishe vilimo vya vitu tofauti tofauti kama tungule, bamia, pilipili boga, bilinganya, ikiwemo na mchicha kama unavyoona.
Sema hichi ni kipindi cha Mwega wa Maisha, vyema tukitazameni, maana mambo yote ya uvuvi, ufugaji we na kilimo cha baharini.
Utayarishaji au maandalizi ya kilimo cha mchicha, unatakiwa kwanza uatike mbegu katika sehemu nzuri ambayo unajua ile mbegu itakuwa vizuri, utaweza kuihudumia vizuri kwa muda wa siku 14 ili uweze kuja kutia katika shamba uliloliandaa. Wakati tayari umeshaatika zile mbegu kule, ndipo unaanza kuandaa shamba lako kwa kupitisha trekta. Baada ya hapo unaburuga, kisha unatengeneza matuta kama jinsi unavyoyaona, na baada ya kutengeneza matuta utachimbua vishimo, na vishimo hivi vinakuwa ni vishimo ambavyo vina vipimo maalum kiasi kwamba kutoka shimo hadi shimo ni kama sentimita 35. Baada ya hapo ya kuchimbua vile vishimo kwa vipimo maalum, utatia mbolea ya samadi. Hiyo mbolea unatia kabla ya kupanda. Baada ya kutia mbolea utamwagia maji ya kutosha, na baada ya hapo ndipo unakuja kupanda ile mbegu ambayo ulikuwa tayari ushaatika kwa siku 14, ndo unakuja kuipanda.
Uchaguzi wa mbegu bora hupelekea mavuno mazuri. Ni mbegu gani huzitumia katika kilimo cha mchicha?
Mara nyingi tunapenda kupanda mbegu ya Bride majani mapana kwa sababu ni mbegu ambayo inakuwa vizuri na inaonekana vizuri kama jinsi unavyoiona, na hata jinsi ya kuihudumia inakuwa ni rahisi zaidi, haikupi shida. Jinsi ya kupalilia sio kazi sana, kwa sababu kwanza wakati unaandaa shamba na mpaka kufikia hatua ya kuchimbua mashimo, unatakiwa majani yote unakuwa tayari ushayatoa. Ina maana pindi utakapokuja kupanda, kazi ya upaliliaji inakuwa sio kubwa sana au sio ngumu sana, kwa sababu kunakuwa kuna baadhi tu ya vijimajani vinakuwa vimeotea humu, ndio kama unavyoviona baadhi yao ni majani machache kiasi kwamba una uwezo kuwa unaving'oa tu kama hivi. Mbolea yetu tunatia mbolea ya samadi, na jinsi ya kutia mbolea, tunatia mbolea kwa makadirio maalum, Sio kwamba unateka tu mbolea basi unaweka. Inawezekana ukatia mbolea nyingi mchicha ukapata athari au magonjwa, pengine ukashindwa kukua vizuri au ukafa kabisa. Kwa maana hiyo tunatia mbolea kwa kipimo maalum. Unaweza ukateka mbolea usawa wa kiganja. Baada ya hapo unatia, baada ya kutia mbolea unatia maji kwa wingi, basi mmea wetu au mchicha wetu unakuwa una uwezo mkubwa wa kukua vizuri na baadaye kupata soko zuri na kupata faida ambayo ulikuwa umeitarajia. Katika mfumo wa umwagiliaji, ili zao letu liweze kukua vizuri na kupata matokeo mazuri hususan kwenye faida, inabidi uwe unamwagilia kila asubuhi na jioni. Asubuhi mapema kabla ya jua kuwa kali na jioni baada ya jua kuwa limepoa. Kusema kutia maji mengi, kuna uwezekano mkubwa wa huu mmea ukafa. Ina maana jinsi ya kutia maji, unateka maji kwenye kopo la saizi kama kilo 1 au lita 1, unatia maji kwa kuinama, ili mradi usije ukatia maji, inawezekana huu mmea ukafa. Kwa hiyo unatia maji taratibu ili kuendelea kuupa sapoti kwa wenyewe kukua vizuri. Chanzo chetu cha maji, kwanza tuna visima vya kutosha. Pili, tumetengeneza mahozi kwa ajili ya kuhifadhia maji kiasi kwamba hata ikitokea mashine labda imepata hitilafu, lakini mahozi tayari yanakuwa yamejaa kiasi kwamba swala letu la umwagiliaji au kuendelea kuhudumia mimea yetu linakuwa liko pale pale. Kwa hiyo tunakuwa hatupati shida kabisa katika hilo.
Asema hichi ni kipindi cha Mwega wa Maisha, vyema tukitazameni, maana mambo yote ya uvuvi, ufugaji we na kilimo cha baharini. Sema mambo yote tutajua, uvuvi wa ufugaji na kilimo cha baharini, sasa tutaelimishwa kupitia ZBC. Jamani, vosi yetu.
Baada ya kuwa umechimba shimo letu, kwa mfano shimo ndo hili. Kabla ya kupanda, kwanza tunatia mbolea katika hili shimo, alafu baada ya hapo tunatia maji ya kutosha kama hivi, ili utakapotia maji mengi hata jinsi ya kupanda inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu ardhi inakuwa ni laini. Kwa hiyo baada ya hapo utapanda mche wako. Baada ya kuwa tayari ushatia mbolea na maji, utapanda mche wako, unauweka vizuri katika hali nzuri, usio umelala, basi tayari unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo kitakachoendelea hapo ni kuupa huduma tu, kwa mfano umwagiliaji na kutia mbolea pamoja na kupalilia.
Silima Juma Kombo ni miongoni mwa wataalamu walioteuliwa na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kupata mafunzo ya kilimo.
Mwanzo nilikuwa sina hata ile attitude ya kilimo, nilikuwa ni mtu wa kawaida tu, askari wa kawaida tu, lakini nilipoanza kupata ile elimu ya msingi katika mambo ya kilimo, ndo nikakaa na watu wa kilimo, ndo nikaona ipo haja ya kwenda kuongeza elimu. Sasa kila ninapoenda kusoma ndo nakuwa naifanyia ile kazi yenyewe ndani ya field. Kwa hiyo kila nikienda nikanashiriki katika maonyesho mbalimbali, nikaanza kuona ule umuhimu. Kwa hiyo sasa hivi yani najivunia kabisa kuwa ni bwana shamba wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Lengo kubwa sana la hii kambi yetu ya JKU Penja, sisi tunalima mpunga. Inapotokea off season kama hii hapa kwamba jua kali, kwa sababu mpunga wetu sisi tunategemea mvua. Sasa inapotokezea jua kali kama hivi hapalimiki mpunga, ndo tunakuwa tunahamia kwenye bustani za mboga mboga. Sasa ukitizama bustani ya mboga mboga inakuwa haina maradhi mengi. Yaani hapa mdudu ambaye anatusumbua sana ni panzi, wanatakuwa wanatoboa sana haya majani, unaona kama hivi wanatoboa panzi hawa ndo wanatuharibu sana. Lakini yale maradhi hasa kama ya nini hamna hapa. Maradhi labda yanakuja katika mazao yale ya kama tungule ndo kidogo tunapata maradhi huko, lakini kwa mchicha hapa tuko vizuri tu. Ndio maana tunalima uzuri na tunalima maeneo makubwa sana kwa mchicha.
Asema hichi ni kipindi cha Mwega wa maisha vyema tukitazameni, maana mambo yote ya uvuvi, ufugaji we na kilimo cha baharini.
Kitu kikubwa ambacho tunaangalia ni soko. Ndio maana utaona huo mchicha wetu uko random, yani kuna mkubwa unafuata unafuata soko. Sisi tuna soko letu Kinyasini, hapo ndo tunapopeleka sana. Sasa kama tungepanda mfano huu mchicha wote kwa siku moja, basi ungetushinda huu, kwa sababu soko letu tunapeleka asubuhi mpaka saa 4. Sasa ukitizama tunaweza tukakata hapo kama siku mbili, tukatulia kwanza, alafu tukaingia pengine. Kama tutakwenda kule kuanzia saa 6 hatupati mteja, itabidi tutarudi nao mchicha. Kwa hiyo ndo tunakwenda na lile soko letu, kwa hiyo tunapanda kutokana na lile soko letu tunapokwenda. Changamoto kubwa ambayo tunakubaliana nayo hapa Upenja kwamba ardhi yetu inahifadhi sana maji na mchicha hauhitaki maji sana. Unataka maji yale ya kuimwagilia tu, lakini sio maji ya kukaa. Kwa hiyo inapomwagika mvua tu humu mote mnafanya faro, mnakuwa mnajaa maji humu katika hizi njia. Kwa hiyo michicha yetu unaona inabadilika rangi, inakuwa rangi njano. Na ikifika rangi njano tu inakuwa sokoni tena tunashindwa na wenzetu wengine ambao wana rangi ya kijani. Watu wengi wanapenda rangi ya kijani. Kwa hiyo hapo inakuwa sisi kipindi hicho hapo ikimwagika maji tu inakuwa sisi tena hatuna uwezo tena wa kulima mchicha kwa sababu mote mnakaa maji. Kwa hiyo sisi mchicha sana tunalima kipindi kama hichi hapa cha jua kali, na badala yake hapo ikinyesha mvua sasa ndio tunaingia kwenye mpunga moja kwa moja. Ili kuepukana na kuharibiwa na maji, tuna njia mbili kuu za kufanya. Njia ya kwanza tunakuwa tunatengeza ma greenhouse sisi kama JKU. Kwa hiyo tukitengeneza greenhouse tuna uwezo wa kulima off season, yani ile zao ambao si muda wake, tuna uwezo wa kulilima kwa sababu inakuwa tayari limepata ile cover ya greenhouse. Na njia nyingine tunakuwa tunatengeza matuta ya mashamba ya juu kwa juu. Sisi JKU tunatengeza mashamba kama yale. Kwa hiyo tukiamua tu bwana hichi lazima kipando muda huu, basi tunafanya utaratibu wapo na mazao yanakuwepo kama kawaida na inakuwa last season yake.
Kujiunga na JKU kuna faida nyingi, hasa za ukakamavu na stadi za maisha.
Nashughulika na greenhouse hii, ambayo greenhouse hii tunaatika miche mbalimbali, miche ambayo tunaitumia katika kuendeleza, yani katika kuzalisha mazao. Lengo hasa la kuweka greenhouse hii kuatika miche yetu kuwa katika usalama, ili kusudi kujua kiasi gani cha miche ambayo nitaitoa katika greenhouse hii na kuipeleka shambani, kwani hapa inakuwa katika usalama tofauti na pale nitakapochukua mbegu yangu na kupeleka shambani moja kwa moja. Pia vile vile tunajishughulisha haswa haswa kuatika ama kuatika michicha ambayo ndio zao kuu katika zoni yetu hii ama katika kikosi chetu hapa JKU Upenja, ambayo hiyo miche hiyo tunaiatika moja kwa moja katika ardhi, ambayo hapo nje kuna kitalu chetu ambacho tumeweka ambayo tunaatika hiyo michicha yetu. Michicha nayo tunaiatika kwa tunapoweka mbegu zetu inachukua takriban wa siku 14, na huduma ambayo tunaipatia ni maji basi, ambayo maji hayo tunamwagia kwa awamu, ambayo tunamwagia asubuhi na jioni.
Je, kazi hii ya kilimo anaielezaje? Lakini pia ana maoni yake.
Kiukweli nafurahia zaidi kwa sababu hapo awali sikuwa na ujuzi wowote kuhusiana na swala zima la kilimo, lakini baada ya kujiunga na JKU nimepata kuelewa mambo mbalimbali ikiwemo haya maswala, ikiwemo swala zima la kilimo ambalo swala ambalo ni uti wa mgongo wa taifa letu.
Nasema hichi ni kipindi cha Mwega wa Maisha, vyema tukitazameni, maana mambo yote ya uvuvi, ufugaji we na kilimo cha baharini.
Napenda kuiomba serikali pamoja na kikosi kwa ujumla watuone sisi vijana ambao tayari tunashughulika na ujenzi wa taifa. Pindi zikitokea fursa za ajira, basi sisi tupewe kipaumbele zaidi kulikoni wale watu wa nje ama raia wa nje. Pia vile vile napenda kuiomba serikali tena kwamba iongeze bajeti ambayo itapelekea kuongeza wimbi kubwa la vijana kujiunga katika vikosi vyetu ama kambi zetu. Pia nawashauri vijana wenzangu tuachane na dhana potofu, tuondokane na madimbwi, yani vigenge ambavyo vinajishughulisha na mambo ya uvutaji ya miadarati, Ulevi, uvutaji bangi, kitendo ambacho kinapelekea kurudisha nyuma taifa letu. Naomba kwa pamoja tuje tujiunge na Jeshi la Kujenga Uchumi, lengo na kusudi kuweza kuwa na taifa lililokuwa na vijana walio bora, kwani sisi ndio nguvu kazi ya taifa la baadaye.
Shamba hili la mchicha hapa JKU Upenja linaendeshwa na vijana wenyewe chini ya usimamizi wa askari waajiriwa, lakini bado kuna changamoto kadhaa.
Changamoto zipo ikiwemo pembejeo. Pembejeo ikiwemo ni mbolea. Mbolea ni changamoto kubwa sana kwa ukulima huu wa mboga mboga. Hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini na nyingine ni changamoto ya maji. Umeme utakapozima, kwa sababu tunategemea maji ya kisima ambacho ndio kimo ndani ya kambi. Ukizima umeme, basi inakuwa ni changamoto kubwa sana ya kuzorota kwa utendaji wetu wa ukulima wa mboga mboga.
Lengo la serikali la kuwaweka pamoja vijana na kuwafunza kazi za amali katika kambi la JKU limefikiwa?
Lengo hilo limefikiwa. Nashukuru mpaka sasa hivi vijana wanaingia makambini kama kawaida na wanafunzwa stadi mbalimbali za maisha, pia mafunzo ya kijeshi, ukakamavu, nidhamu na mambo mengine mbalimbali, hata mambo ya utamaduni katika jeshi letu. Lengo hilo serikali limefikia. Ili tusonge mbele zaidi, tujitahidi, ina maana lengo hilo lizidi kuwa liende juu zaidi, hasa ukizingatia huko nje sasa hivi wimbi la vijana liko kubwa na kambi zetu bado ni kidogo, zina ufinyu wa maeneo ya kuweka vijana. Sasa kama serikali, ili tupunguze wimbi ovu la nje la vijana, basi nadhani tuzidishe bidii kuongeza makambi yetu, hata majengo zaidi ya kuwalaza hawa vijana, badala ya kumaliza skuli au shule waingie makambini, na uwe mkakati maalum, kila kijana anayofika darasa la form 2 aingie kambini kama kashindwa kujiendeleza.
Je, JKU Upenja ina mpango gani wa kuondokana na kilimo cha mazoea na kujikita katika kilimo cha kisasa?
Kwa zoni ya kaskazini tayari tumeanza kujipanga. Nadhani mlipotembelea katika maeneo yetu pale penye eneo la Kebich ipo mipira tayari tushaanza kutayarisha kazi hiyo, ambapo tunategemea time yoyote tutapoanza kumaliza mambo yetu haya ya mavuno, tukajipanga ili kutafuta vifaa na tayari kuanza kilimo cha irrigation. Hasa ukizingatia kilimo cha irrigation ni rahisi zaidi kuliko ni hichi cha kumwagilia kwa mkono. Pia kuwapa urahisi vijana ili kuweza kufanya kazi nyingine, badala ya kuwa wamwagie kwa mkono, sisi tutamwaga kwa irrigation na wale vijana tutawatumia kwa kazi nyingine. Na pia kilimo cha irrigation kina mapato zaidi kuliko ni hichi cha kawaida, kwa sababu cha kawaida siku nyingine pengine maji tunakosa, mashine imeharibika, na pengine yale tuloweka akiba, kama mlivyoona tuna mahodhi, mahodhi yale pia hayatoshi kwa kambi zetu tunavyoweka. Tunajenga mahodhi, lakini inafika wakati yale mahodhi pia hayatoshi, kwa sababu kilimo kinakuwa tumelima sehemu kubwa.
Kwa upande wa ushindani wa kibiashara, soko likoje?
Kusema kweli, mpaka sasa hivi kama JKU soko hasa lile kubwa bado, lakini tumo mbioni kujipanga kutafuta soko, hata hivi bidhaa zetu kuweza kusafirisha kama nje wapi. Lakini kwa sasa hivi lile soko hasa la nje hatuna, soko letu ni la ndani tu, ambapo kwa sasa hivi limezidiwa, soko la ndani limezidiwa mno, hasa ukizingatia kila saa wananchi sasa hivi wamepata mwamko wa kilimo, na wao wananchi wanalima kama tunavyolima sisi JKU, kuliko zaidi, wanaendelea zaidi, kila mmoja ina maana sasa hivi kaamka, wananchi wameamka na kilimo cha kisasa. Sasa hivi Zanzibar soko limekuwa limelala kidogo la bidhaa, hasa ukizingatia Zanzibar pana kilimo sasa hivi panalimwa sana, lakini hatuna viwanda. Hili nalo tatizo. Tungeiomba serikali kama walivyoshajihisha kuwa wananchi waamke kwenye mambo ya kilimo, sasa hivi wananchi wameamka, ukizingatia hasa na JKU tukiwemo katika moja ya wananchi tulioamka. Sasa serikali nadhani ifanye zoezi la maksudi kujenga viwanda vya kushindika, Yaani haya matunda yetu kama hizi tungule, pilipili boga, kuwa na viwanda vya kila aina, hata vingine kuhifadhi tu, ambapo pale wakati wa msimu vile vitu vinatumika vilokuweko shambani. Msimu ukimaliza tayari kama tuna maeneo ya kuhifadhi tunatoa tunaingiza masokoni.
Sema hichi ni kipindi cha Mwega wa Maisha, vyema tukitazameni, maana mambo yote ya uvuvi, ufugaji we na kilimo cha baharini.
Kwa kazi mlizoziona huko nje, asilimia kubwa au zote wafanyaji ni vijana, ila usimamizi ni kwetu sisi makamanda, kwa sababu sisi ni walimu, wao ni wanafunzi. Na tunashukuru sana vijana wamekubali, kwa sababu kama mlivyoona kila mnapopita wapo wenyewe vijana wanajisimamia wenyewe wenyewe. Ina maana katika kila kundi pana kiongozi ambaye ni msimamizi. Lakini kutokana na maslahi, nadhani bado tuombe serikali kwanza kuangalia sana vijana wetu ambao wanapita katika kambi za JKU au JKT wanapomaliza wapewe kipaumbele, hasa ukizingatia vijana hawa tayari tushawajenga kimaadili, wao washajengeka kimaadili, na pindipo wametoka haijatokea ajira. Naiomba serikali wawaeke pamoja wale vijana ambao wamepita makambini, wawatafutie mradi wowote au kuwatafutia nini mkopo, ili kuendeleza yale ambayo wamejifunza katika vikosi vyao walivyotoka.
Mpenzi mtazamaji wa ZBC, na hadi hapa ndiyo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mwega wa Maisha kwa leo.
JKU tuko makini, ana JKU we tuko makini we, ujumbe totoapo upokeni we, hoya we, kilimo cha kisasa tukithamini.
Kumbuka tu kwamba leo tuliangazia kilimo cha mchicha katika zoni ya Kaskazini Unguja, katika kambi ya JKU Upenja, ambapo tumewaona vijana wakitimiza lengo la kuanzishwa JKU ambalo ni kuwaendeleza vijana wa Zanzibar waweze kujengeka kiuzalendo, kujitegemea na kujiamini. Asanteni na kwaherini nyote.
Kilimo cha kisasa tukithamini.
Ana JKU tuko makini, JKU tuko makini we, toa upokeni hoya we, kilimo cha kisasa tukithamini.
Asema wana JKU tuko makini we, wana JKU tuko makini, ujumbe toto upokeni oyawe. Kilimo cha kisasa tukithamini.
Ana JKU tuko makini, ana JKU tuko makini we, ujumbe totoa upokeni hoya we, kilimo cha kisasa tu, kilimo cha kisasa, ema kilimo cha kisasa, ema kilimo cha kisasa.